CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Nianze kushukuru serikali ya China kwa ushirikiano mkubwa tuliokuwa nao, lakini hususan hii sekta ya afya. Natambua kwamba mmefanya kazi ya kutibu, mmefanya kazi ya kufundisha wanafunzi wetu, mmetoa vifaa mbalimbali, lakini vile vile mmetoa na dawa ambazo zimewasaidia Wazanzibari wengi. Aidha, nishukuru timu ya project ya Kichocho kwa kazi kubwa iliyofanyika, na kama tulivyosikia maambukizi kwa kiwango kikubwa yameweza kupungua. Baada ya shukrani hizi, napenda niwatakie safari njema ya kurudi nyumbani. Najua mna hamu ya kwenda kuonana na familia zenu, lakini nataka mkumbuke kwamba muda mliokaa Zanzibar, Wazanzibari wote tunashukuru sana na tunatakieni mafanikio katika shughuli zenu baada ya hapo. Tutakuwa tayari kuzipokea timu zinazokuja zote mbili, ile ya Kichocho na ile ya medical team, ili tuendelee kuwahudumia Wazanzibari.
Mheshimiwa Rais, mafanikio haya ambayo tumeyapata yanaonyesha wazi kwa uwepo wa timu hizi mbili nchini kwetu si tu msaada wa afya, bali ni uwekezaji wa kudumu katika maisha na ustawi wa wananchi wa Zanzibar. Kwa niaba ya Wizara ya Afya na kwa niaba yangu mwenyewe binafsi, nichukue fursa hii kuwashukuru sana zote timu mbili hizi, zimefanya kazi nzuri na kwa kweli huduma imekuwa safi na sote tumeridhika. Tunawashukuru sana, asanteni sana.
Upande wa mashirikiano kupitia mradi wa kudhibiti kichocho, utekelezaji kwa mwaka 2024 na 25 ulikuwa kama ifuatavyo: Uchunguzi na tiba, takriban watu 125,000 wamepimwa, sampuli 98,000 zimekusanywa na kesi 1408 ziligunduliwa na kutibiwa kwa kiwango cha asilimia 100. Upande wa matokeo, viwango vya maambukizi kwa Pemba vimeshuka kutoka asilimia 1.23 kwa mwaka 2023/24 hadi kufikia asilimia 0.79